Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Media na kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, msanii Harmonize mapema hii leo ameweza kuvunja rekodi na ameweza kuwashangaza watu katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzua gumzo sana baada ya kumwalika msanii Ommy Dimpoz. Nataka nikusogezee story nzima, usahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. E bana, ikumbuka kabisa kwamba Harmonize siku ya leo, siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020, Harmonize atakuwa na release albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020 pale maeneo ya Mlimani City. In case you don't know, ni kwamba watakaohudhuria ni pale ambao ni wale watu ambao wamealikwa, na alitaja kabisa kwamba ni takriban watu 500. Sasa Harmonize alikuwa anaendelea na utaratibu wa kuweza ku unlock wale watu wote ambao wameweza kualikwa. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu ni watu walikuwa wafahamu kabisa kwamba Harmonize pamoja na Ommy Dimpoz wako vizuri. Sasa mtu mzima Harmonize ameamua kuambia Watanzania kwamba yeye hana tofauti yote na msanii Ommy Dimpoz all the way from Rockstar 4000, na ameweza kumwunlock kwamba ni kati ya wale watu ambao wataweza kuhudhuria katika uzinduzi wa albamu yake ambayo itafanyika Mlimani City siku ya leo. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Harmonize aliposti picha ya Ommy Dimpoz, yani in short aliposti post ambayo inamuonesha Harmonize, I mean inamuonesha mtu mzima Ommy Dimpoz kama posta nyingine zilivyokuwa zina picha na jina la mtu husika. Aliweza kuposti posta hiyo ambayo imeandikwa Afro East album launch special guest, akawa amemtaja Ommy Dimpoz na imeandikwa tarehe 14 March 2020, start kwamba saa 1 na kuendelea at Mlimani City Hall. Baada ya kuwa ameposti posta hii aliandika hivi PKP Big Bro, akawa amemtag Ommy Dimpoz na akasema welcome king. Baada ya kuwa amempa heshima hiyo mtu mzima Ommy Dimpoz, watu wengi waliweza kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize na kuweza kuweka comment tofauti tofauti, lakini moja kati ya comment ambayo imeweza kuzua gumzo ni comment ya Hanscana. Hanscana alifika pale na kuweza kucomment hivi: sasa huyu anavyopenda sifa atavaa kama yeye ndo mwenye album. Alafu akarudia akaweka comment nyingine akasema tunamjua bingwa wa kuzikomolea sherehe za wenzie. Mama Easter akasema leo kinawaka. Alafu mtu mwingine akasema awepo na mfalme mwenye mziki wake King Kiba itanoga. Huyu mtu mwingine akasema utamuua Domo Dangote. Huyu mwingine akasema kabaki nani sasa? Huyu mwingine akasema watakuelewa tu. Huyu mwingine akasema kina dada kama sitaweza kumaliza, kumbe ni tangazo. Huyu kaweka emoji za fire na love pia. Huyu kasema kiingilio ngapi na mimi nije. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema jeshi. Huyu kasema PKP, afu akamalizia na emoji za fire. Huyu kasema litakufa jitu. Huyu kaweka emoji za love. Huyu kasema leo ni sikukuu. Huyu kasema great move bro. Huyu kasema bado king mwenyewe, sasa tunamsubiri Kiba. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema piga kelele kwa Omi yake. Huyu kawa amemtag Ommy Dimpoz afu akaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema mzee wa kata. Huyu kasema nitakuona mkubwa sana ukimwalika Diamond Platnumz. Huyu kasema du, kama hivyo bado picha ya yes tu. Afu kama mtag Harmonize kasema malizia King, sasa hapo ndo tunapo pasubiri, funga dimba baba. Huyu kasema wi Simba leo ataamka kweli. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Sasa mimi na wewe tunasubiria kuona je, itakuwa ni album nzuri kama the way ambavyo yeye anakuwa anaiongelea au the way ambavyo imeweza kupigiwa kelele mingi hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho tunasubiri ni kuona kama itakuwa ni album bora kabisa ambayo italeta mapinduzi ya muziki wa Bongo Flava, kutokana na kwamba kila mtu sasa kashafahamu kwamba leo Harmonize atakuwa akirelease album yake. Macho yote yameangalia pale Mlimani City kuona kwamba ni kitu gani ambacho kitaenda ku happen maeneo yale. Sasa huko ni kama nayo kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shakalaka.